Dodoma bado tuna shida. Dodoma sasa hivi ndiyo makao makuu, si ndio? Dodoma ndiyo jiji. Fursa ziko mbalimbali. Eti sasa hivi kuna kitu nilijifunza juzi, nikaambiwa kumbe siku hizi hata wapishi wanakuja kupika kutoka Dar es Salaam, wanakuja kupika hapa chakula Dodoma.
Kutoka Dar.
Ina maana kwamba sisi Dodoma hapa hakuna wapishi wa kuweza kupika chakula cha kuweza kupikia watu kwenye haya maofisi au kwenye haya matamasha. Hakuna.
Tupo.
Inawezekana hatujajibrand, inawezekana hatujajitangaza, yani kuna factors nyingi ambazo zinazofanya nani. Kwa sababu kama wale wapishi mnajiona nyinyi mko wachache, kwa nini msijiunge pamoja? Mkawa mna sauti ya pamoja kwamba sasa hivi kuna mikutano mingi Dodoma, kuna fursa nyingi Dodoma, na kujaribu kuzifuatilia kujua hapa kuna nini, hapa kuna nini, hapa kuna nini, hapa kuna nini, badala ya kusema kwamba watu sijui wapishi wakuje waje kutoka Dar es Salaam, waje kutoka hapa. Kwa nini sisi Dodoma tusizifuate hizo fursa? Na ikiwezekana tukaweka utaratibu no, kwamba sisi hatutaki watu kutoka Dar es Salaam wakaja kutupikia, tutapika sisi wenyewe. Hivyo vitu haviwezekani. Mpishi wa keki atoke Dar es Salaam, why? Wakati tuna mwalimu pale anaweza akapiga keki, na wengine wapo wapishi wa keki wazuri. Ni kitu gani? Sasa tunachotakiwa ndugu zangu wa Dodoma, tuamke. Tufanye nini?
Tuamke.
Tuamke. Na ndugu zetu wa jukwaa hili inabidi lazima mlipush.
Sana.
Inawezekana watu hawana information, inawezekana watu vitu kama hivyo, na kujaribu kuwashawishi. Unajua haya mambo hayaji hivi vikirahisi, yani tu mtu hapana, it comes from, inatoka ndani yako. Yani wewe mwenyewe kwamba unasema hapana, mimi nianzishe kiwanda changu cha wine hivi na hivi na hivi na hivi na hivi, unafanya. Mwisho wa siku unakuja unajikuta ulikuwa unaanzia pale chumbani, pengine unatengeneza carton mbili tatu, mwisho wa siku unatengeneza cartons and cartons. Ni vitu vinawezekana. Mimi nilianza na peanut butter 12. Wakati ule chupa tulikuwa tunatengenezea zilikuwa ni chupa za glass. Zile chupa za glass nilikuwa napeleka wapi? Swimming pool. Ndio wazungu walikuwa wanakuwa kule. Mara ya kwanza nikapeleka chupa 12. Zikaisha. Nikasema kumbe hichi kitu kinawezekana. Nikatengeneza chupa 24. Kuna bwana mmoja wa mapato akaja akanifuata kwa sababu nilikuwa nimeweka stika, akaambia stika yako, nikamwambia nielekeze stika niiwekeje, usinipige vita. Wewe natakiwa unielekeze. Yule bwana akania hii, nikamwambia ndio unatakiwa unielekeze. Not usiniambie kwamba oi stika, niambie niiwekeje. Kwa sababu nilikuwa nimechora picha ya karanga afu na maneno pale homemade peanut butter sijui bla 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 hivyo. Nilipofikisha kule swimming pool, kuna bwana mmoja mzungu akaniambia mbona kuna wageni wengi wanakuja kutoka Kilimanjaro Hotel, they need this products lakini hatuipati. Akaniconnect yule bwana, nikaenda paka Kilimanjaro Hotel at my own cost. Kufika kule nilipopata, nikapata soko. Kwa hiyo vitu jamani vinawezekana. Kwa hiyo tuendelee. Yani ninachotaka kusema, yani naendelea kuwafanya nini? Kuwatia moyo kwamba usijione kwamba labda una kijibiashara kidogo ukafikiri kwamba hichi huwezi kufika. Jamani, hivi vitu vinawezekana. Chini ya jua ni kujipanga with time na kumuomba Mungu.
Mungu. Yeah.
Maanake pamoja watu tuna imani zetu tofauti, lakini jamani lazima tukubaliane kwamba Mungu yupo ambaye anaongoza mambo yote katika dunia hii.
Yupo.
Kwa hiyo ukiwa unafanya mambo yako, jitahidi utakavyoweza ili kusudi uweze kufikia yale malengo yako.
Amina.
Kwa sasa hapa Dodoma fursa zipo nyingi, tena nyingi sana tu. Nyinyi mnazifahamu? Mnazifahamu chache. Lakini nyinyi ndugu zetu wa jukwaa pia na nyinyi inabidi mfanye kazi ya ziada ili kuelimisha hawa wenzetu wadau wa jasiriamali. Mwe mnakwenda jiji kujua kwamba kuna fursa gani. Pale jiji pia kuna fursa nyingi, kuna makandarasi wanakuja, wanafanya biashara mbalimbali nini. Kama wewe mama lishe au whatever unavyojiita, labda kampuni ile ya nani hii ya merkezi wanahitaji chakula. Kwa nini wewe usiende ukaingia nao mkataba wa kuwapikia wafanyakazi wake chakula? Hicho kitu hakiwezekani.
Inawezekana.
Si kinawezekana?
Ndio.
Haya, wewe unayeuza yogurt, huwezi kwenda kule wale wafanyakazi mkaenda mkaweka order kwamba mimi nitakuwa naleta yogurt au nitakuwa naleta maziwa fresh kwa kiasi kadhaa kwa wiki. Hivyo vitu haviwezekani.
Inawezekana.
Na vingine sijui mboga mboga na mengine yote niliyosema, wale ambao wanaofuga, wale wengine, hivi vitu jamani vinafanya nini? Vinawezekana. Sasa wewe usisubiri kwamba umekaa nyumbani kwamba nitauza kuku, nitauza kwa jirani. Hapana, hivi vitu inabidi lazima tutoke ili kusudi tuweze kuweza kujitangaza. Na biashara bwana, siku zote asikudanganye mtu, ni matangazo.
Biashara ni nini?
Matangazo.
Matangazo. Kwa hiyo mimi nilichokuja tu hapa kuja kwanza kuwatia moyo, lakini pia sisi kama Dodoma tuna fursa nyingi. Hizo fursa lazima tufanye nini? Tuzitafute. Dodoma ni makao makuu. Sasa kwa kuwa ni makao makuu, tusipoangalia sisi tutakuwa sidelined. Watu wa Dodoma watakao kuja sasa, wale wanaokuja ndio wachukue hizi fursa. Kwa hiyo hii jamani, sisi wana Dodoma inabidi tukae, lakini naomba, nilikuwa na wazo langu fulani ambalo nitaendelea kulitoa. Natamani sisi wana Dodoma tuweze kuandaa hata maonyesho makubwa sana ya products zote zinazopatikana mkoa wa Dodoma. Tukafanya kitu tukasema kwamba tunaamua whatever tutaita, kama sijui ni Dodoma Trade Fair, sijui tutaita nini, sijui tutaita nini. Tutengeneze kitu ambacho zile products zote za Dodoma, hata ile wine inayotengenezwa nyumbani itakuwepo pale. Kama ni juice whatever, sisi tuna choya nyingi. Choya inatumika sana kwa ajili ya nini?
Jamani.
Kunywa wine, wengine kwa ajili ya kuongeza damu na nini, juice. Kwa hiyo zile products zote, hata ubuyu. Maana mimi inaniumiza, lazima niwaambie ni kweli. Ubuyu, issue ya ubuyu inaniumiza sana. Niambieni inaniumiza kwa nini? Niwaambie. Ubuyu mwingi si unatoka hapa Dodoma? Lakini ubuyu huu unasafirishwa unakwenda Zanzibar. Ukienda Zanzibar wanakwenda kule, sio wanautia rangi, rangi tu na sukari na maji na vikorokoro, afu wanakuja kutuuzia sisi kwa bei kubwa. Kwa nini tusitoe watu sisi wakaenda wakajifunza kule Zanzibar, wakatengeneza ubuyu hapa hapa? Kwa nini tusifanye kitu kama hicho? Hivi vitu si vinawezekana? Yaani utoe ubuyu hapa, usafirishi debe sijui shilingi 2000, sijui 1500, litoke hapa liende paka linavuka kabisa maji. Likishafika kule nakwenda tu kutiwa ile rangi nyekundu, sijui wanaweka na shira, sijui wanachukua na iliki kidogo, sijui wengine wanaweka na pilipili manga kidogo, akivunja ikisha nani hii inatengenezwa kidogo.
Na forevers.
Hivi kweli sisi hatuwezi tukachukua ile shira ambayo tunatengenezea visheti, ile ambayo tunatengenezea kashata, tukatengeneza ubuyu hapa Dodoma na sisi tukauza kwetu?
Inawezekana.
Hicho kitu hakiwezekani?
Inawezekana.
Inawezekana, eh? Sasa mimi lazima niwaambie ni kweli, huwa nawaambia wenzangu, naambia hivi, mimi sasa hivi sema tu kazi nilionayo ni kubwa, lakini huu ubuyu unaotoka Dodoma huu, leo unauzwa glasi leo shilingi 3000. Sasa Mungu wangu, yaani hivi vitu kwa nini si fursa? Kwa hiyo ninachotaka kusema jamani, sisi potentials tunazo, vitu tunavyo, lakini inabidi na sisi lazima tutafute mbinu ya kuona jinsi gani tunavyoweza kuvitengeneza kwa uzuri zaidi na kuvutia wateja, ili mwisho wa siku na sisi tuweze kujikwamua. Kwa hiyo jamani, mimi natoa nani hii, kama mtu alikuwa hajafikiria ubuyu, mimi I'm still thinking about ubuyu because I used to use, nilikuwa nauza ubuyu huko nyuma, kwa hiyo hicho kitu bado kiko kwenye kichwa changu. Na ubuyu jamani una soko. Mimi ninaandika kitabu changu cha maisha yangu,
Wow.
From a primary school teacher to a member of parliament.
Woo.
Yani kwangu mimi naona kile kitu, hatua niliyofikia ni kubwa sana, na struggle zote hizo nilizofikia. Kwa hiyo kwa mwingine yeyote inawezekana. It's just a matter of determination. Yani kuna nini tu kwamba mimi hili naweza, utakuwa mfanyabiashara mkubwa, mama utamiliki kiwanda cha waini.